Asifiwe. Ninaitwa Filipo Mafuja Magwano, askofu wa kanisa la African Inland Church Tanzania, Dayosisi ya Pwani. Ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kuweza kusema machache juu ya kanisa la AIC Dayosisi ya Pwani, hususani katika kanisa la uaskofu la AIC Magomeni. Kwa ufupi tu nitoe historia ya kanisa la AICT. Linazo awamu takriban awamu nne. Tunapozungumzia kanisa la African Inland Church Tanzania, tunarudi nyuma zaidi kwa wamishonari ambao walitoka nchi za magharibi na hasa mwaka 1887, 88, Church Missionary Society, yani CMS, wamishonari wa kanisa la Anglican ambao walifika katika Afrika Mashariki kueneza Injili. Walifika pia maeneo ya kanda ya Ziwa na hususani katika maeneo ya Nasa Bulima, kwa sasa ni wilaya ya Busega, mahali ambapo waliweka kituo chao cha misheni kwa ajili ya kueneza Injili. Ilipofika mwaka 1909 ili walazimu wahame kuondoka Nasa kuelekea maeneo ya Uganda, na yakawepo mazungumzo sasa ya wamishonari wa AIM, yani African Inland Mission. Na hiyo African Inland Mission ni chama cha wamishonari ambacho kilianzishwa na Peter Cameron Scott katika mji wa huko nchini Marekani, ambapo naye alianzisha AIM kwa lengo la kuhubiri Injili katika bara la Afrika. Kwa hiyo alikuja moja kwa moja katika maeneo ya nchi ya Kenya na baadaye wamishonari wa AIM waliotoka nchi za magharibi wakaingia kule Nasa Bulima mwaka 1909. Emily Sewalker pamoja na mke wake Marie ndio walikuwa wamishonari wa kwanza mahali pale. Na sasa kuanzia huo mwaka 1909 hadi mwaka 1937 Injili iliendelea kuenezwa chini ya wamishonari hawa wa AIM wakishirikiana na wenyeji, na hatimaye mwaka 1937 hawa wa AIM wakaamua kulikabidhi kanisa kwa wazawa, yani wazalendo. Na ndipo sasa kanisa tunaweza tukasema lilianza rasmi, na kabla ya AICT liliitwa kanisa la Eklesia Evangeli ya Kikristo EEK, ambapo ni wazalendo ndio waliokuwa wanaongoza. Kwa hiyo sasa hiyo ilikuwa ni awamu nyingine ambapo wazalendo walianza kuongoza na mchungaji Jeremia Mahalu Kisula alikuwa ni mchungaji wa chini ya kanisa hilo, na liliongozwa mpaka mwaka 1957. Baadaye vikao vya sinodi mwaka 1958 vikakaa. Kwa hiyo jina hilo la EEK, yaani Eklesia Evangeli ya Kikristo, lilibadilishwa, ndipo sasa likaitwa Africa Inland Church Tanganyika. Kumbuka wakati huo Tanzania ilikuwa bado haijaungana na Tanganyika ilikuwa haijaungana na Zanzibar, kwa hiyo iliitwa AICT, ambapo sasa bado kiongozi wa kwanza wa kanisa hili marehemu ama hayati Askofu Jeremia Kisula, kwanza alikuwa anaitwa director, yani mkurugenzi, na baadaye ndo alikuja kuitwa askofu. Kwa hiyo ndipo tunapoliona kanisa la AICT mpaka lilikuja kubadilika baada ya Tanzania na Zanzibar kuungana. Kwa hiyo ile T ikabadilika kuwa Tanzania, yani bado liliendelea kuitwa African Inland Church Tanzania, yani AICT. Sasa kwa vile mimi ni askofu wa Diocese ya Pwani na kanisa la AIC Magomeni ndio kanisa la uaskofu, na lengo la mazungumzo haya ni kuzungumzia maadhimisho ya miaka 50. Sasa ni vizuri watu waweze kuelewa, kufahamu Kanisa hili la AIC Magomeni lilianza lini? Sasa tunapojaribu kuretrace kanisa la AIC Magomeni, ninaomba tena nikurudishe mwaka 1958. Sasa kwa sasa kuna kitu kinaitwa Bible study, kuna kitu kinachoitwa fellowship, ni vitu ambavyo vimezoeleka, yamkini labda zamani hapakuwepo kitu kama hicho. Sasa mwaka 1958 walikuwepo waamini ama wafuasi wa AIC ambao walikuwa wanafanya kazi hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo mwaka wa 1958 Baba Askofu wa kwanza Jeremia Mahalo Kisula alisafiri kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuona mazingira ya kuanzisha kanisa. Baada ya kufika hapo akakuta kuna Wakristo wa AIC ambao walikuwa wanakusanyika kama 20 hivi, na walipokuwa wanakusanyika, kwa hiyo akafika pale kwa ajili ya kuendelea kuwatia moyo. Alikuja na mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Metusela, akawatia moyo hao Wakristo. Na huo mwaka 1958 ilikuwa ni mwezi Novemba, ndipo alipofanya ibada ya kuwaombea na kuwatia moyo waendelee kukutana. Na eneo ambalo walikuwa wanakutania ilikuwa ni eneo la DIT, wakati ule Dar es Salaam Technical College miaka ile. Kwa hiyo walikuwa wanakusanyika mahali pale, na baadaye alirudi kanda ya Ziwa kuendelea na kazi ya Mungu. Marehemu Kisula aliendelea kufuatilia namna jinsi Wakristo wanavyoendelea, akihamasisha makanisa mengine ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania kama KKKT, makanisa ya Anglican, makanisa mengine ya Mennonite, namna ya kuendelea kuwatia moyo waumini hawa. Sasa historia inaonyesha ya kwamba ilipofika mwaka 1974 mwezi Septemba, kanisa la AICT likaamua kutuma mchungaji wa kwanza ambaye anaitwa Mchungaji Joeli Sheka Kwilasa, Kwilasa Sheka, ambaye ndo alikuwa mchungaji wa kwanza kabisa, alitumwa hapa Dar es Salaam ili aanzishe sasa, na ndipo tunaposema pastoreti ya Magomeni ikaanza mwaka 1974, ikaanzishwa, na baadaye wakaweka mkakati sasa wa kuona ni namna gani wanaweza wakapata eneo. Basi wakaunda kamati ambayo kamati hiyo, mojawapo ya viongozi wa kamati hiyo miaka ile ya miaka ya 74, kwa sababu mchungaji Sheka Kwilasa, Joel Sheka Kwilasa aliendelea kuwepo mpaka mwaka 1977. Kwa hiyo alikuwa na mchango mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kanisa la AIC Magomeni linapata eneo la kuabudia. Kwa hiyo walikuwepo na Wakristo miaka hiyo, Wakristo kama Ikongo, Mzee Ikongo wakati huo alikuwa hajawa mchungaji, na baadaye alikuja kuchaguliwa, kuteuliwa kuwa mchungaji, akawekewa mikono, akawa mchungaji wa AIC Magomeni. Kwa hiyo huyo alikuwa Mkristo ambaye aliungana. Tunao akina Dr. George Mlingwa, alikuwa Wizara ya Ujenzi, katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi miaka ile, walisaidia sana kwa ajili ya swala zima la kupata eneo mahali tulipo sasa pale Magomeni Mikumi, mahali kanisa lilipo. Kwa hivyo likapatikana eneo, ikaundwa kamati ya ujenzi, na katika historia ya kanisa la Magomeni, mojawapo ya viongozi wa kamati ya ujenzi ni Baba Askofu Mkuu mstaafu Dr. Metusela Nyabwaswa. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi katika kanisa la Magomeni. Kwa hiyo mwaka 1976 eneo hilo likapatikana, na lilipopatikana sasa mchakato wa ujenzi ukaanza, Na historia inaonyesha mapema mwaka 1982 Baba Askofu hayati Kisula alikuja akaweka jiwe la msingi wa lile jengo la kwanza kabisa la kanisa la AIC Magomeni. Kwa hiyo watu wakaanza kukusanyika kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Miongoni mwa kwaya kongwe, tunapojaribu kuangalia kwaya gani ilikuwa ni ya zamani, ilikuwa ni AIC Dar es Salaam Choir. Wachungaji mbalimbali wamepita mahali pale. Kwa hiyo mafanikio ya kanisa la AIC Magomeni mpaka sasa ndio tunaweza tukasema ni kanisa mama ambalo limekuwa chachu ya uanzishaji wa Dayosisi ya Pwani, Dayosisi ya Pwani kutokana na kanisa hili la Magomeni. Tunaweza tukasema kuanzia kanisa la Magomeni makanisa mengine yalianzishwa katika mkoa huu wa Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Arusha, tunapoangalia Dodoma, tuangalia mikoa ya Mtwara, Lindi. Huduma za kiroho ziliendelea kupanuka, uinjilishaji uliendelea, kazi ya kupanda makanisa ilifanyika kwa eneo kubwa hadi mikoa ya Mbeya, Iringa, kutokana na kanisa hili la Magomeni. Kwa hiyo tunaliona kanisa la Magomeni ni kanisa mama, lakini ni zaidi tu ya mambo ya kiroho. Tukumbuke ya kwamba kanisa la AICT linamhudumia mwanadamu kikamilifu, kimwili na kiroho. Kupitia kanisa la Magomeni, kupitia makanisa ambayo yaliweza kupandwa na kuanzishwa, kanisa pia lilijikuta linatoa huduma za kijamii. Kwa mfano, uanzishaji wa shule katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Tunapoizungumzia shule ya Tana Girls ambayo iko pale Pai, hatuwezi tukalisahau kanisa la Magomeni. Tunapoizungumzia amani Tanga kule Pande, hatuwezi tukaisahau AIC Magomeni. Tunapozungumzia vituo vya afya katika maeneo ya umishonarini kama huko kwa Warangi kule, hata hapo hapo Pahi kuna kilianzishwa zahanati. Hatuwezi tukalisahau kanisa la Magomeni. Hizo ni huduma za kiafya. Pamoja na hayo, hazikuwa ni huduma za kiafya tu tunapozungumzia mafanikio, ni pamoja pia na huduma za kielimu. Kanisa la Magomeni pia lilikuwa ni chachu kwa ajili ya kuweza kusaidia katika uanzishaji wa huduma za kielimu katika maeneo mbalimbali. Lakini pia katika pastoreti ya Magomeni tumekuwa na huduma ya kuhakikisha vijana wetu wanajiajiri. Kupitia idara ya vijana ya Magomeni tulikuwa na kituo ambacho kilisaidia kuwaleta vijana kujifunza useremala, na kwa kweli walianzia hapo hapo kanisa la Magomeni na baadaye tukahamishia Mwananyamala. Vijana wengi wa kanisa la Magomeni walijifunza ufundi ambao hawakuwa na ajira. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kanisa la Magomeni limekuwa na chachu kubwa sana ya mafanikio katika swala zima pia la kuwasaidia vijana. Makanisa yaliyo mengi yametokana na kanisa hili la Magomeni. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maendeleo ambayo yameweza kupatikana kwa kanisa hili la Magomeni. Leo hii Dar es Salaam tunazo kwaya kubwa zinafanya vizuri katika kazi ya kueneza Injili. Tunaposema swala la matarajio, kanisa letu la AICT Magomeni, matarajio yetu kwanza, hatuwezi tukatoka katika swala zima la kuhubiri Injili. Manake tutaendelea na kuhubiri Injili na kufungua makanisa na kupanda makanisa. Na niseme tu hili nilikuwa nimelisahau. Sasa hivi tuna kanisa kule Zanzibar, kule maeneo ya Unguja, eneo la Dunga, na kanisa la Magomeni ni miongoni mwa makanisa ambayo yanasapoti huduma ya kule, mchungaji wa kule Zanzibar. Kwa hiyo kazi ya Injili tunaendelea kusapoti, tunaendelea kupanda makanisa maeneo ya Ruhatwe, kule Lindi. Kwa hiyo bado tunaendelea. Sasa matarajio yetu kwa kweli ya kwanza kama nilivyosema ni kuendelea kueneza Injili, lakini pia matarajio yetu ni kuhakikisha ya kwamba tunaihudumia jamii kupitia idara zetu za kanisa. Kwa mfano, tunayo idara ya wanawake hapo kanisani katika kanisa la Magomeni. Sasa Tunajikita kwa ajili ya uanzishaji miradi. Hivi sasa wako kwenye mchakato idara ya wanawake Magomeni wa ujenzi wa hosteli ambayo ama apartment, nyumba za kupangisha. Lengo kubwa ni kuweza kuwa na mfuko wa ambao utawasaidia wanawake kuwafikia wajane, kuwafikia yatima, kuwafikia vijana ama kuwafikia wazee, kuwafikia watu wenye uhitaji mbalimbali kama wagonjwa. Kwa hiyo lengo kwa kweli, matarajio ya idara ya wanawake ni kuhakikisha kwamba inaifikia jamii kwa ajili ya kuwagusa pia mahitaji yao ya kimwili. Hatuwezi tu tukalenga mahitaji ya kiroho, na ni vizuri tukumbuke kwamba Bwana Yesu Kristo yeye mwenyewe kazi aliyoifanya aliwahudumia watu kimwili na kiroho. Kauli mbiu ya maadhimisho yetu ya miaka 50 inatokana na mstari wa Mambo ya Nyakati ya Kwanza sura ile ya 16 aya ya 24. Sasa mstari huo unasema, watangazieni mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya utukufu wa Bwana, tunapozungumzia habari ya watu wote, yani habari ya maajabu yake, ni kwamba watu waendelee kumuona Mungu akiwa msaada katika maisha yao. Sisi kama kanisa la AIC Magomeni tunapouangalia ule mstari, kauli mbiu yetu ni kuwatangazia watu habari za utukufu wa Bwana, maajabu ya Bwana. Ni kwamba vijana wasiokuwa na ajira waendelee kumtegemea Bwana, waje tuwaombee, waje tuwasaidie, na hasa katika masuala zima, kwa sababu kanisa letu la AICT pamoja na mambo mengine tunaendesha semina mbalimbali katika wiki za idara ya vijana, wiki ya idara ya wanawake. Tunakuwa na semina za ujasiriamali, semina za mambo ya kiuchumi. Mwezi wa 9 tulikuwa na semina, lakini kuna semina ambazo zinagusa mambo ya kijamii. Kwa mfano, kuna swala zima la akili, afya ya akili. Tumekuwa na wataalamu mbalimbali wanaotusaidia ili tuweze kuigusa jamii wamuone Bwana, kwa sababu tunafahamu sasa hivi nyakati tulizo nazo ni nyakati ngumu sana. Tunashuhudia mambo ya mauaji, mambo ya utekaji, tunashuhudia mambo ya mauaji kwa arubino, wazee, vikongwe, lakini pia watu kujihusisha katika imani potofu, na hasa tunapoelekea katika nyakati za uchaguzi. Kwa hiyo watu nakuta wana imani kwamba waende kwa waganga wa kienyeji wapigiwe ramli, labda ili aweze kuwa kiongozi ni lazima auwe mtu, ni lazima atoe kafara ya mtu. Sasa tunaposema kanisa letu tunaendelea kutangaza habari za maajabu yake, ni kwamba tuendelee kumfunua huyu Yesu Kristo ili watu wamuone, ili watu wamuelewe, ili watu wajifunze. Hata tunapozungumzia njia za mafanikio, Biblia iko wazi kwamba hakuna mafanikio pasipo kufanya kazi. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha ya kwamba tunajitahidi kuihubiri Injili, kulifundisha neno la Mungu kwa usahihi, watu waache maovu, watu waache ufisadi, watumishi wa serikali, ili kusudi jamii yetu iweze kuhudumiwa vizuri. Tunatarajia kuhakikisha vijana wetu ndani ya kanisa tunahakikisha wanamjua Bwana, lakini pia kuendelea kutoa huduma mashuleni. Najua serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan imeturuhusu, imetupa uhuru wa kuabudu, na mpaka kwenye mashule yetu tunavyo vipindi kuwa kuna dakika 80 kila darasa kila wiki. Kwa hiyo mojawapo ya mikakati yetu katika kanisa letu la AIC Magomeni na makanisa mengine ya waskofu ni kuhakikisha pia vipindi hivyo vya mashule tunavitumia ili tuweze kuandaa watoto wetu waweze kuwa na maadili mazuri, wawe na hofu ya Mungu, wajiepushe kujiingiza katika matendo maovu katika jamii. Kwa hiyo hayo ndio matarajio yetu. Sasa tunapozungumzia Jubilee ya miaka 50, ni lini hiyo Jubilee ya miaka 50? Maadhimisho ya miaka 50 yatakuwa lini? Ibada ya maadhimisho ya miaka 50 tunatarajia itafanyika tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Sasa je, ni ibada tu au kuna nini? Tunayo mambo ambayo tumejipanga kama kanisa la uaskofu ambayo tutakayoyafanya kabla ya tarehe 27. Tulichokipanga, tutakuwa na wiki nzima ya kuwa na mambo mbalimbali pale kanisani, na niendelee kutoa wito kwa wote wanaotusikiliza na hasa wenyeji wa Dar es Salaam kufika katika hiyo wiki. Tumepanga tuweze kutoa huduma kwa jamii. Tutaita wataalamu kwa ajili ya kutoa huduma za kiafya, kwa mfano swala zima la upimaji wa afya, kwa mfano kama magonjwa mbalimbali, tutaleta wataalamu wa afya watapiga kambi hapo katika kanisa la AIC Magomeni, ili kusudi watu waje wapime afya zao, wenye shida labda za macho, magonjwa ya moyo. Lakini pia tutakuwa na huduma ya utoaji damu, waamini wetu, washirika wetu wa AIC Magomeni, lakini pia na watu wengine wenye mapenzi mema. Tunafahamu kuna uhaba wa damu katika hospitali zetu. Kwa hiyo tumepanga pia mojawapo ya kazi ya kuifikia jamii, kuihudumia jamii katika maadhimisho hayo, tutakuwa na huduma ya kutoa damu. Ni wasii wa Kristo, watu wote wenye mapenzi mema wafike mahali hapo ili tuweze kutoa damu na pia muweze kupokea huduma, kwa mfano tiba za macho, huduma ya vipimo vya magonjwa kama moyo na magonjwa mbalimbali. Ni wasihi sana tu muweze kufika. Lakini pia kanisa tumejipanga kuifikia jamii na hasa kwa wahitaji. Tutakuwa na ukarimu, tutakuwa na matoleo maalum. Kuna Jumapili ya tarehe 20 tumepanga pia tuwe na sadaka maalum. Wakristo wote tutawahamasisha tuwe na sadaka maalum ili tuweze kuwafikia. Tutoe sadaka maalum, mwenye nguo, mwenye chakula alete, ili tuweze kuwafikia. Wapo watoto yatima, wapo wanaoishi kwenye vituo wanahitaji msaada. Kwa hiyo hatuwezi tu tukasherehekea bila kuweza kuigusa jamii. Tunapoadhimisha miaka 50, yani kwa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambapo kanisa hili ameliongoza, ni lazima pia tuikumbuke jamii yetu. Kwa hiyo tulichopanga pia tutaifikia jamii kwa mahitaji mbalimbali, kuwahudumia na hasa watoto yatima, watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo niendelee kuandaa ili wote tuweze kushiriki katika hilo. Lakini pia tutakuwa na tamasha la uimbaji kwa wapenzi wa nyimbo tarehe 19 mwezi huu wa 10, siku ya Jumamosi, siku nzima tumepanga ya kwamba tuweze kuwa na tamasha la uimbaji. Tutaalika kwaya mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, kwaya maarufu zije mahali pale, tumsifu Mungu, tumtukuze Mungu, zimwimbie Mungu. Kwa hiyo hiyo niendelee kuandaa ili kusudi tuweze kuwa na tamasha la uimbaji. Kumbuka uimbaji ni kumsifu Mungu. Lakini pia tutakuwa na semina ya neno la Mungu siku 5 kuanzia tarehe 21 Oktoba hadi tarehe 25 Oktoba, siku ya Ijumaa. Tutakuwa na semina ya neno la Mungu ambayo itafundishwa na mtumishi wa Mungu ambaye tumemwandaa, baadaye mtatangaziwa ni nani. Kwa hiyo niendelee kuandaa kila siku jioni kuanzia saa 8 au saa 9, semina hiyo itaanza mpaka saa 12 jioni, ikiwa ni mojawapo ya maadhimisho ya miaka 50. Kwa hiyo lakini bila kusahau Ijumaa ya tarehe 11 tumeandaa ambapo tutakuwa tumefanya mkesha wa maombi, kumwomba Mungu, kumshukuru Mungu. Lakini hiyo 19, 20, 21 mpaka tarehe 25, basi siku hiyo ni siku ya kuweza kupata semina ya neno la Mungu na huduma mbalimbali katika jamii na hasa kuwazungukia majirani wetu. Sasa kwa maana hizo kazi ndizo tutakazozifanya.
Sasa tarehe 27, Jumapili ya tarehe 27 mwezi huu wa 10, ndiyo siku yenyewe tutakapokuwa na ibada maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutimiza miaka 50 tangu kanisa la AIC Magomeni lilivyoanza. Niendelee kukualika ndugu yangu mpendwa, usikose kwa ajili ya kufika siku hiyo. Kumbuka kauli mbiu yetu ya maadhimisho haya, unaweza ukisahau maneno mengine, tumia maneno manne tu ya kwamba watangazieni mataifa utukufu wake. Basi maneno manne tu yanatoka katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya Mambo ya Nyakati ya kwanza sura ya 16 mstari wa 24. Kwa hivyo Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Nikutakie baraka za Mungu unapojiandaa kwa ajili ya kuja katika ibada hiyo na kwa ajili ya kuungana katika matukio mbalimbali ya ibada hiyo ya maadhimisho ya miaka 50 ya kanisa la AICT Magomeni. Mungu akubariki sana. Asante.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.